Utaona ni kwa kiasi gani imeleta manufaa kuanzia sekta za umma ambayo ni SGR. Tumeweza kukodi ruti nzima kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro. Tumechukua kosta takribani 40 kutoka Morogoro kuja mbugani. Kwa hiyo mbali na kuwa na mapumziko ya mwisho wa mwaka na kufurahia mbuga hizi, wahasibu wamepata kuleta mchango mkubwa wa uchumi kwa siku hizi tatu tu katika nchi hii. Pia watapata nafasi ya kuona mabadiliko tabia nchi yanavyoathiri mbuga zetu. Ni sehemu moja ya taarifa zetu za kila mwaka. Kuanzia mwaka 2025 wahasibu tunatakiwa kutoa taarifa ya mazingira endelevu ambayo sehemu moja ni athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Ambao ni members wa NBAA. Kwa kweli ugeni wao kwangu mimi ni faraja. Ni faraja kwa sababu sasa wanaenda kuonyesha jinsi gani Mikumi ilivyo tayari kupokea grupu kubwa la watu. Leo hapa tumeambiwa ni 600 na zaidi wameingia hapa, lakini yote ni sababu ya juhudi kubwa ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo imeboresha miundombinu ya hifadhi kama barabara, viwanja vya ndege, na hivi sasa treni ya mwendokasi SGR imeweza kuongeza ufanisi wa kuwezesha watalii wengi kuja katika hifadhi ya Mikumi. Hivyo napenda kuchukua fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa kweli amekuwa mtu namba moja katika kuboresha na kuhakikisha kwamba hifadhi zetu zote zinapata miundombinu iliyo tayari kupokea wageni wetu kwa makundi makubwa kama mnavyoona nyuma yangu hizi coaster. Hii ni multiplier effect kwamba watu wenye coaster wamepata fedha, SGR imepata fedha, wananchi wa Mikumi wamepata fedha, wananchi wa Morogoro wamepata fedha. Kwa hiyo ujio huu unaenda kunufaisha jamii nzima na magrupu mbalimbali ambapo wanaenda kupata faida kutokana na ugeni huu. Kwa kweli, kwa ufupi tu kwamba ongezeko hapa tulipo sasa hivi tuko kota ya kwanza ambayo miezi mitatu ya kwanza tayari tumeshavuka pato la mwaka jana la mwaka mzima. Hivyo unaona kwamba mwaka huu tunaenda kufanya mara mbili ya mwaka jana mpaka tutakapofika mwisho wa mwaka wa fedha. Mwaka jana tulishia bilioni 6.4 hivi. Lakini sasa hivi tumeshavuka, kwa hiyo tunategemea mpaka kumaliza mwaka tutakuwa kwenye bilioni 10 na kitu.
Na sasa leo wakapanga tuje hapa tu kwa hii National Park, na nina furaha sana kufika hapa sababu vile tunajua pia Kenya tuna wanyama, lakini tukija tuone wale wa Tanzania ni vizuri. Na kwa mara tunasema kama East Africa tuwe tukifanya mambo yetu pamoja, kwa sababu tukifanya mambo yetu pamoja tunakuwa sisi wote pamoja. Kwa hivyo ni furaha yangu kabisa kuwa hapa.
Ni nzuri kwa sababu kwanza kama sisi Watanzania tumefanya utalii wa ndani, lakini vile vile fursa hii tour imehusisha na wenzetu, ndugu zetu wa East Africa, ambayo hiyo ni fursa ya kuitangaza Tanzania. Yaani kwa kuja kwao na kushiriki katika hii tour, na tumeona kwa kweli wamefarijika, tumeona wamefurahia, wameona yale maendeleo ya infrastructure zetu za Tanzania. Kwa hivyo tunachukua vile vile fursa hii kuipongeza Tanzania, tunakuipongeza serikali yetu kwa kufanya miundo hiyo mbinu ambayo ni kielelezo kizuri cha maendeleo ya nchi yetu.